Shukran sana kwa kuendelea kanasi. Karibu katika sehemu ya pili, tuendelee na taarifa zetu. Wanaume na wanawake wazee kutoka Mwingi, kaunti ya Kitui, wanalazimishwa kutembea kwa umbali ili kujisajili kwa mfumo wa biometriki ya bima ya afya. Hili ni tatizo ambalo limeonekana ngumu kutatuliwa kupitia mpango wa afya kwa wote na mgogoro uliopo na mageuzi katika bima ya afya nchini NHIF, ambapo walio katika uchochole wanapendekezwa kutolazimishwa kulipa ada ya shilingi 6,000 kila mwaka.
Ni hali ya kuwatua moyo kwa kundi hili la wazee la wanaume na wanawake katika eneo la Mwingi, kaunti ya Kitui, ambao wanatembea mbali kujiandikisha kwa mfumo wa biometriki ya bima ya afya. Mfumo ambao utatangua mfumo wa mwongozo wa sasa na badala yake kuweka mfumo wa mtandao ambayo ni fupi na rahisi kuondoa udanganyifu. Mfano wa mzee huyu wa miaka 73, Kalonzo Kalua, ambaye alilazimika kutembea kwa zaidi ya kilomita 40 kutoka kijiji chake hadi kituo cha ununuzi cha Kyuso, ambapo walingoja kwa siku nzima, lakini baadaye kuambiwa kuwa huduma hizo zimehamasishwa eneo lingine.
Gari siko, lakini pesa hakuna. Mama wengine wanateseka zaidi, wengine wana macho, wengine wana maguu, hata kwenda kwao ni shida. Pesa ya kwenda ya transport hatuna.
Licha ya wabunge kuzingatia mapendekezo ya mswada wa kurekebisha sheria ya bima ya afya mwaka huu ambayo yalitaka kuhakikisha watu wazima wasio na ajira hawajaamriwa kulipa shilingi 500 kila mwezi ili waweze kupata dawa kwa bei rahisi, bado ni kigugumizi kwa wale ambao haja yao ni kupunguza gharama katika bili ya hospitali.
Na hatujahudumiwa, na hata kuna mama wazee wako laini tu wamekaa hivyo tu wanatetemeka miguu, na wengine ni wagonjwa na wengine hawajiwezi. Pesa ni mingi na hakuna pesa. Mtu ameuza ile kambuzi yake ananunua chakula akuje nayo hapa.
Marekebisho yaliyopendekezwa ya bima ya afya mwaka huu ambayo yaliwasilishwa bungeni kwa mjadala na kiongozi mkuu wa bunge la kitaifa Amos Kimunya ilisababisha shaka miongoni mwa wadau ambao walibaini kuwa mabadiliko yatabadilisha mamlaka ya asili na malengo ya bima ya afya. Kamati ya Bunge la Taifa kuhusu afya, hata hivyo, ilikataa pendekezo la michango ya lazima ya bima ya afya na badala yake imependekeza kwa serikali za taifa na kaunti kulipia kaya ambazo hazina uwezo shilingi milioni 5.1 katika kaunti zote nchini. Nikiripotia runinga ya KU, mimi ni Ann Odida.
Na mpenzi mtazamaji, taarifa yake Ann Odida imetuzalishia akiba ya neno siku hii ya leo, ambapo tunaangazia neno kaya, manake ikiwa eneo dogo mashinani au kijijini. Matumizi katika sentensi: wazee wa kaya wanaomba wenyeji.